Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Na imani wengi hawanijui na kuna wengine wananijua, na wengi wanaonijua wananijua kama Mbali Mbali. Nice to meet you. Na nitaelezea maana nice to meet you na Mbali Mbali. Yeah. Majina yangu kamili ya kuzaliwa James Odor Hamisi, na ulezi wa kwetu mimi nalelewa kwa Ukristo, na mpaka sasa nimefikia mpaka nikaingilia nikatiania na nikazingatia na kuingia kwa Uislamu si rahisi. Nimetoka mbali sana. Na mambo masita tu wa kuambia wadogo zangu na kwa wakubwa zangu. Ya kwanza, wadogo zangu, ya kwanza, heshima ni muhimu katika maisha, ni muhimu sana. Na pia kitu cha pili, shukuruni sana sasa hii nyinyi wadogo zangu, mmepata elimu, mwazingatia elimu, na imani wengine ni werevu, japokuwa wengine ndo hao, sawa tunaelewa. Na pia kwa historia yangu, acha nianze kwa historia yangu. Kwa elimu, mimi nasoma hapo Hadija, naanzia hapo class 4, 2014 class 4. Manake nikianza kusoma naanzia bara mpaka nikaja Mombasa na nikaja Hadija hapo class 4 nikaingia mpaka 2018. 2018 ndo namaliza 8 2018. Na pia kwa utukutu wangu mimi nilikataa kusoma, nilikataa kuendelea, si kwamba nilikataa, pia niliangalia hali ya nyumbani pia, na pia utukutu wangu sikushika lolote. Nice to meet you. Nitaelezea, tulieni, nitaelezea maana nice to meet you na Mbali Mbali. Msiwe na haraka, msiwe na haraka, msiwe na haraka. Nilivyomaliza 8 2018 mimi nilikataa kusoma na nilichanganya na mtaa. Naambia mama mimi siwezi endelea kulingana kuna dogo zangu wengine hapa, na nikiangalia dogo zangu ndo wanatia bidii kwa masomo, heshima, wanaheshimu wazazi. Nikiangalia upande wangu ndo hivyo, naingilia bangi nikiwa shule class 8. Yaani mimi naanzia bangi nikiwa class 8. Ule ukweli. Nilivyoona mambo yangu yanaenda hivi, naambia mzazi mimi siwezi la kusoma, kaingilia mtaa. Mtaa ndo hivyo, mtaa, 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 nikaharibika. Maisha yangu yamekuwa magumu sana. Ningewaombeni nyinyi wadogo zangu, naona wengine wanakuwa hapa, wengine wanaendelea na masomo. Mimi ningeomba mzingatie masomo sana. Pia ibada, ibada ni muhimu sana. Ibada ni kama funguo wa maisha. Ibada ni muhimu sana. Manake mimi nilipotoka ni mbali, anaitwa Mbali Mbali na naenda mbali. 2019 ni utukutu, utukutu, kuiba na shikana marafiki wabaya. Maana marafiki ndio wanapoteza kitu cha kwanza. 2019 hapo Christmas yangu ya kwanza nikaila 2019, lakini hiyo 2020 subhanallah. Yaani Mungu tu, hiyo 2020 hiyo Disemba tu. Machafu yangu, mabaya yangu, kuiba kwangu, ndio pale mwisho wa siku nikapatana na mob justice, na pia nikapigwa pigwa pigwa. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, haya tuseme kwa bahati nzuri tu, maskara walivyokuwa wanapita, yani kama Mwenyezi Mungu alikuwa, yani Mwenyezi Mungu aliwatuma tu, aliwatuma, yani kama aliwatuma Mwenyezi Mungu kupita, wakaona kuna umati, kuangalia angalia, kweli nikapatikana mimi hapo nimepigwa hapa, yenyewe nina alama hapa, hii yenyewe ni alama ya utukutu wangu. Mimi ninaingia jela nikiwa na miaka 17. Yeah. Napelekwa kotini, Jaji ameniona mwili wangu mkubwa kafiri, basi mimi ni mtu mzima sana. Naambia ukweli jamaa, naambia ukweli wa ndugu zangu Waislamu, naambia ukweli. Haichekeshi lakini inauma. Ya inauma sana. Maana mimi naingia jela nikiwa mdogo sana. 17 years. Napata na watu wazima. Naingia penyani. Sema ndo hivyo, nilikuwa nafundishwa maisha pia. Discipline, nijue kuishi na watu, nijue ukiona kitu cha mtu hapo unakiacha. Maana mimi maisha yangu naishi maisha. Nani wajua umauru? Umauru hiyo ni lugha ya Kiuni. Nani wajua umauru? Utuku, nani wajua hapo tu? Yaani ina maana ni utukutu. Utukutu. Sasa mimi nalelewa maisha ya utukutu. Yaani kulelewa nalelewa maisha mazuri lakini nakuwa na utukutu. Sasa hapa wengine naona hapa wengine hapa hakuna mtu mbaya hapa. Nyote wazuri, nyote yani hakuna mtu mbaya. Sasa mimi ningewaomba mzingatie sana, heshima ni muhimu sana. Na usitamani kitu cha mtu ndugu zangu, usitamani kitu cha mtu. Wewe kama hauna, wewe tulia nyumbani, fanya ibada yako, muombe Mwenyezi Mungu akuongoze, akujalie heri, akujalie maisha mazuri, asikujalie maisha yenye sisi tuliopitia. Jela ninapitia maisha magumu sana. Sana, napitia maisha magumu sana, lakini nilikaza tu. Kaza roho tu nini, amna amna nini hapa kule. Na pia Uislamu mimi Uislamu, kupenda Uislamu na kusilimu, nilisilimu jela na pia nilizingatia sana sana, nilizingatia sana ibada, kutia ibada, kutia ibada, nikaona njia zangu zafunguka. Naingia na kesi 5, robbery 2, stealing 2 na preparation, kujiandaa kwenda fanya uhalifu. Na pia nimekuja kuangalia hii situation ya kushikana marafiki si nzuri. Mweza iba mkiwa wengi, lakini utakayeshikwa ni mmoja. Alafu pia kibaya zaidi, hakuna atakayekuja jela kukuangalia, ni mzazi wako ndo atakukimbilia. Mguu mguu na wewe. Hakuna rafiki atakuja atakwambia wa mbali mbali sabuni mbali mbali, hii hapa pesa chukua, inunua mkate. Hakuna, ni mzazi wako ndo atakufaitia. Hakuna. Discipline ni muhimu. Discipline ni muhimu. Msione ati naitwa mbalimbali, nimetoka mbali. Na jina la mbalimbali la jana vipi? Kwa tuanzie kwa marafiki. Marafiki walinitenga, na pia sikuona, pia nilivyoenda jela sikuona umuhimu wao. Maana nilijiona kama peke yangu mimi, ni muombe Mwenyezi Mungu, ni muombe Mwenyezi Mungu. Yaani mimi na Mwenyezi Mungu. Marafiki, acha tuanzie hapo. Marafiki, kuna marafiki wazuri na wabaya. Sasa unaangalia rafiki mwenye unashikana naye. Unaweza shikana rafiki huyu, huyu ni mzuri, huyu mwingine ajifanya mzuri, lakini mweza swali nyote hapa mkitoka enda kuvutisha bangi, sema twende hivi mkachonge mgoka. Na najua wengine wako hapo wanaangalia wakicheka, lakini jamaa tuache hizo. Mandugu zangu Waislamu, tuacheni hizo. Tusijidanganye tuko ndani ya Uislamu alafu mwisho wa siku unatoka unaenda vuta bangi huko, unaenda msumbua mamako, unasumbua pia watu mtaani, si vizuri. Maana Uislamu ni ukuwe na hekima, uwe na respect, na pia uzingatie kila kitu unachoambiwa na wazazi na wakubwa. Na pia mimi sitaongea sana kulingana na nini, nimekuja kuwapatia tu advice wadogo zangu. Sana sana wadogo zangu hao wenye wanakuwa, wadogo zangu, nyinyi wadogo zangu wenye mwakuwa. Maisha ni magumu, si rahisi. Maisha ni magumu sana. Na tumetoka mbali. Na maana nice to meet you. Nafurahia kupatana na nyinyi. Maana nice to meet you. Natoka jela na pia Mwenyezi Mungu amenifungulia njia zangu. Napatana na kama Coach Omi hapa, kama advisor wangu, kama mzazi wangu. Anamshukuru pia, mambo mengi ameniambia.
Naona pia na catch up, maanake mimi nilikuwa sisikii mtu, yani nilikuwa sisikizi mtu. Jina la kiuni nilikuwa naitwa Afande ndo askari. Afande ndo askari. Yani nilikuwa nikiingia mboka hivi, yani wananijua. Mimi nilikuwa nazuia wanangu wanadunga. Mimi nazuia watu wanadunga. Yote tisa bana, ndugu zangu Waislamu, zingatieni ibada, kuweni na respect na tuombeni Mwenyezi Mungu atujalie heri, atujalie mwisho mwema na atuepushe na adhabu ya moto. Manake tumefanya machafu mengi sana. Hakuna mwenye ana dhambi. Tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Yote tisa, shukran bana Coach Omi kunipatia fursa hii. Asante kwa kunikumbusha. Mimi nilivyotoka jela niliamua niache utukutu, na pia tizi nilianza jela ile kuoma tu, nikaamua nikajimix na nikajichanganya na beach boxing, beach boxing, beach boxing. Kama kweli Mwenyezi Mungu akanipatia riziki yangu ya kunionyesha waweza ingia Nairobi kule, na mimi si pro, mimi sasa ati mimi ni pro, kujiamini pia, kujiamini ni muhimu, kusacrifice kama ndugu yangu hapa Shafi alivyokuambia, kusacrifice, kujiamini na kujitambua. Sasa mimi kazi yangu mimi ni boxing, na pia ni mchezo wenye naupenda, na pia naomba Mwenyezi Mungu anijalie heri, anifikishe mbali kama anavyoitwa mbali mbali. Nice to meet you.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.